Jamii TV, People's Choice, in Christ everything is possible.
Ingia ndani, ingia, ingia ndani, ingia, ingia ndani, ingia.
Ndiposa tukapewa jina People's Choice Voice, the voice of the people. Jamii TV tunakupasha pindi tu ya matukio yanapotukia.
They're just a new friend.
Sisi tu ni marafiki, tumejuana hivi majuzi, hatukuwa tunajuana.
Previously, we didn't know each other. We've been together in Israel also,
Tumekuwa pamoja kule Israeli, lakini hatukuongea.
but we didn't discuss. We see him as a Nagaland leaders.
Tunamuona akiwa kiongozi wa kule Nagaland,
He also know me as a Arunachal leader, that's all.
na pia mimi ananijua kama kiongozi wa Arunachal.
But after a couple of days in the ministry, when we interact each other,
Lakini baada ya siku chache katika huduma tulipohusiana,
I came to know that he is a man of prayer.
nilikuja nikatambua kwamba yeye ni mtu wa maombi,
Really, he has a heart for winning the soul.
na hakika ana moyo wa kuleta mioyo iliyopotea katika Bwana.
Every time he shed his tear
Na zaidi ya hiyo, kila wakati anamwaga machozi yake
to gaining the soul for the Christ.
ili kuleta mioyo iliyopotea kwa ajili ya Kristo.
He has a heart for the Asian, especially these African countries.
Yeye ana moyo wa kuhubiria Wahindi walio katika bara la Afrika.
Before coming here, I heard lots of testimony from him.
Kabla yeye kuja hapa, nilikuwa nimesikia ushuhuda mwingi sana kutoka kuhusu yeye.
I came to know about the ministry here, about the Kenya, Webu, Yowe,
Webuye. Nilikuja kujua kuhusu huduma hii hapa Webuye.
And also I came to know about the people.
Kwa ajili yake.
Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! I don't know how many of you are shedding tears, crying here, praying.
Sijui ni wangapi hapa mnatoa machozi mkiomba.
I have bear the precious seed.
Nimebeba mbegu ya udhamana.
Even here in my chair,
Hata hapa kwa kiti ambacho nimeketi, hata katika chumba cha hoteli ambacho ninalala,
even in my hotel. And I heard some leaders also bear the precious seed. They shed their tears in prayer for all of us.
na hata viongozi wengine pia wamebeba mbegu ya udhamana na wanamwaga machozi kwa ajili yetu.
I have seen only one lady
Nimeona tu binti mmoja, mwanamke mmoja
crying in tears sitting there.
akilia na ameketi pale.
The rest,
Wengine
I could not see everybody.
asikuona kila mtu,
The rest, our brother and sister,
wengine ndugu zangu na dada zangu,
I could not see them.
siwezi kuwaona.
So, the scripture says,
Kwa hivyo neno la Bwana linasema
if you don't sow, you will not reap.
kama hauwezi kupanda, hauwezi kuvuna.
So I want all the people gathering here,
Ningependa watu wote ambao wamekusanyika hapa
join together sowing that precious seed.
tuungane pamoja kupanda mbegu hiyo ya udhamana.
In Psalms 126, 5 and 6,
Katika Zaburi 126 mstari wa 5 na 6.
please note that down.
Tafadhali liandike chini.
Those who pray in tears,
Wale wanaoomba kwa machozi
they will reap in joy.
watavuna kwa furaha.
And those,
Yesu alichukua muda wote usiku mzima kwa maombi.
Luke chapter 6, verse 12.
Luka mlango wa 6 mstari wa 12.
He himself, the Son of God.
Yeye mwenyewe mwana wa Mungu.
Praying is not asking something alone.
Kuomba si kuuliza tu kitu peke yake.
You are spending time with God.
Unachukua muda wako na Mungu.
So those who spend more time with God,
Wale wanaochukua muda wao na Mungu,
no power on earth can shake them.
hakuna nguvu yoyote inaweza kuwatingiza.
You will have confidence.
Utakuwa na ujasiri na unajua hiyo.
And you know that. I'm just steering again.
Ninasema tena,
See, when we have problems, we pray to God.
wakati tuna shida tunamuomba Mungu.
When we get pain, when we get sick, immediately we on our knees, we pray, because prayer is powerful.
Wakati tuna uchungu, wakati ni wagonjwa, kwa haraka upesi tuko kwa magoti yetu tunaomba, kwa sababu maombi yanaathiri,
And it connects us to God.
yanatuunganisha na Mungu.
Usikose, Jamii TV iko hapa kukujuza pindi matukio yanapotukia. Jamii TV, people's choice voice, the voice of the people. Usikose kuendelea kututazama, share, subscribe maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Wewe ni wetu. Share, comment na subscribe sasa, usipitwe na lolote. Jamii TV, hapa ndiko.
Musalia Mudavadi, bottom up. Wetangula, bottom up. IK anasema bottom up. Na Mwara anasema bottom up. Asijani anasema
bottom up. Usikose, tegea Jamii TV kwa matukio pindi yanapochipuka kila dakika na kila sekunde, kwa wasanii tajika katika kaunti zote 47. Hapa ni nyumbani kwa watu wote.
Ingia, ingia ndani, ingia, ingia ndani, ingia.